Kituo cha redio cha Egesa FM kinachomilikiwa na Royal Media Services pamoja na wakazi wa Nyaribari Chache kaunti ya Kisii wanaendelea na kuadhimisha siku ya Ndizi duniani kama njia moja ya kuhimiza matumizi ya tunda hilo na manufaa yake mwilini. Shughuli hiyo inahusisha maankuli maalum ya ndizi kutoka jamii ya Abagusii. Sasa tunaungana na mwanahabari wetu Crispin Otieno akiwa katika soko la Keumbu ambapo sherehe hizo zinafanyika. Crispin, umeshakula ndizi, najua we hujafunga, kwa hiyo tuambie kama zina utamu wa aina gani na ladha yake.
Na Mswale, tayari ndizi zimeiva katika eneo hili la Keumbu, kwani ni siku maalum hususan kwa wakazi wa kaunti ya Kisii, kwani stesheni ya redio ya Egesa ambayo inamilikiwa na kampuni ya Royal Media Services imetua katika mji wa Keumbu kusherehekea siku ya ndizi kote duniani, wakielimisha na kuhamasisha wakazi kuhusiana na umuhimu wa zao hilo katika eneo hili. Eneo ambalo tupo ni eneo ambalo maankuli yanaandaliwa kama unavyotizama hapo Swale. Hivi ndivyo hali ilivyo katika mji huu wa Keumbu. Unavyotizama pia kuna wale ambao wapishi wanaendelea kufanya shughuli zao, vile vile kuna wale kutoka kampuni ya Unilever ambao pia wamefanikisha shughuli hii siku ya leo katika eneo hili la Keumbu. Wanaendelea kufanya ama kuhamasisha wananchi katika eneo hili jinsi ya kupika tu chakula hicho cha ndizi. Nataka tu kuzungumza na baadhi ya viongozi hususan wale watangazaji wa stesheni ya Egesa wakiongozwa naye Nancy Umweri ambaye pia anajulikana kama Nana. Hebu tuambie tu umuhimu wa siku hii ya leo kwa mkazi wa kaunti ya Kisii.
Asante sana Crispin. Leo tuko katika soko ya Keumbu, soko la Keumbu ambapo tunasherehekea sikukuu ya ndizi, na hii siku ya leo Egesa FM kushirikiana na clients wetu mbalimbali ambao wamefika hapa, tuliamua kuja katika hili soko kwa sababu hapa Keumbu ndio soko, hili ndilo soko ambalo linajulikana sana kwa biashara ya ndizi, na watu wote ambao wanafanya biashara kutoka Nairobi, kutoka Nyahururu, kutoka Kisumu, Mombasa, wapi, hapa ndipo wanapokuja kuchukua ndizi. Na tukasema tuje hapa tusherekee na watu wetu, tuongee kwanza juu ya umuhimu wa ndizi katika afya, the nutritional value of banana. Kisha tunaongea mambo ya agribusiness, jinsi unavyoweza kufanya ukulima wa ndizi na ujiendeleze, na pia tunaongea mambo ya value addition, kwa sababu ndizi yetu hii unaweza tumia kutengeneza crisps, unaweza tumia kutengeneza yogurt, unaweza tumia kwa kutengeneza products zingine ambazo zinatumika kwa beauty na mambo mengine mengi. So tuko hapa na washikadau wetu kama Royco ambao pia wanaongea mambo ya nutrition, pia jinsi unavyoweza kupika chakula kitamu ukitumia Royco mbalimbali. Kuna cubes, kuna Royco mchuzi, kuna mchuzi wa kuku na pia kuna mchuzi ambao uko na tomato, ginger na garlic. Hii yote tunatumia kuandaa chakula tamu. Wewe kama mama ukipika, unafaa kutayarisha chakula kwa njia mzuri, vile mnavyoona hapa tunatayarisha matoke kienyeji, tunatayarisha ile ndizi ambayo inaitwa mixed breed, tuko na ndizi ambayo inaitwa ng'ombe, tuko na ndizi tunaita gesagara na ile kienyeji yetu ile nzuri tamu ya kupatia watoto. Na pia tuko na fresh fry, mafuta ya kupika ambayo tunasema ni cholesterol free. Pia katika sehemu nyingine pia ya kuelimisha watu wetu tuko na Credo Faster Faster ambapo unabonyeza *264# pia unaweza kupata credit kwa njia ya haraka. Na wengine wetu wengi ambao wamefika hapa pia tukishirikiana na kaunti ya Kisii ambayo pia imetupatia hiki kiwanja, na pia tuko na security tight kutoka kwa kaunti ya Kisii na mambo mengine mengi. Na pia mwenzangu Lydia Nyaboke yuko hapa, sijui ana.
Asante sana. Wacha tuzungumze na Lydia. Karibu, hebu tuambie siku hii ya leo wananchi wanapaswa kufanya nini hasa?
Katika siku hii ya leo ni kusherehekea utamu wa ndizi na vile vile kusherehekea pia mkulima na muuzaji wa ndizi, kwa sababu wakati mwingine tunapata kwamba tukikula hii ndizi wengine wetu hatuelewi inatoka wapi. Kwa hivyo tuko hapa kumsherehekea yule mkulima ambaye anailima hii ndizi, tuko hapa kusherehekea mpishi ambaye anaipika hii ndizi, na pia tuko hapa kusherehekea tu chakula chetu na ule utamu wa ndizi na wale wote ambao tunahusika pamoja katika sherehe hii.
Ndio.
Asante sana. Asante. Tunaye pia, hebu tuambie tu mnapo fundisha wananchi kuhusu jinsi ya kupika ndizi, ni masuala gani ambayo mnazungumzia?
Katika tunazungumzia masuala ya ndizi na umuhimu wake katika mwili na katika jamii. Kama sisi wa Kisii, ndizi imetusaidia kwa kupata mapato kutoka huko nje kwa kuuza ndizi. Pia iko na umuhimu wake, kama tuna unga ya ndizi, tunaanza ma crisps kutoka kwa ndizi. So tumewakaribisha wale wote wako hapa Keumbu leo wakuje tukule ndizi. Tumepika na mafuta ya Fresh Fry, tumepika na Royco cubes. Ni tamu leo, karibu muonje.
Asante sana. Na Swale, ndivyo hali ilivyo katika eneo hili la Keumbu. Unavyotizama pia katika upande wangu wa kushoto, sherehe inaendelea. Kuna wasanii wa kadha wa kadha ambao wamehusishwa katika mchakato huu mzima, na katika taarifa zetu za hapo jioni, basi tutakuwa tukielezea watazamaji wetu kile ambacho kinaendelea kusherehekewa katika kaunti hii ya Kisii na kote ulimwenguni kuhusiana na umuhimu wa zao hilo la ndizi. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo. Swale, kwako tena studioni.
Crispin Otieno huyo kutoka Keumbu huko Kisii akitufahamisha sherehe hizo za sikukuu ya ndizi. Na ndizi kawaida huwa zina ladha tofauti tofauti.